Ndani ya chumba, ukimya mzito ulitawala kwa muda mrefu. Aisha alikuwa amekaa pembeni ya kitanda huku macho yake yakiwa yamejaa machozi. Hakuweza hata kumtazama dada yake usoni. Kwa upande mwingine, Rehema alikuwa amesimama karibu na dirisha akijaribu kujituliza. Moyo wake ulikuwa bado unauma sana. Lakini alipomwangalia mdogo wake akiwa katika hali ile ya kukata tamaa, alihisi maumivu mengine tofauti kabisa. Alihisi kama bado ana wajibu wa kumlinda licha ya kila kitu kilichotokea. Baada ya dakika kadhaa za ukimya, Rehema aligeuka polepole na kumtazama Aisha. "Aisha," alisema kwa sauti ya chini lakini yenye maumivu. Aisha alifuta machozi yake haraka. "Naam dada." "Niambie ukweli wote." Maneno yale yalifanya moyo wa Aisha uzidi kwenda mbio. Hakukuwa tena na nafasi ya kuficha chochote. Aisha alianza kulia tena taratibu. "Dada, sikupanga haya yatokee." Rehema alikaa kwenye kiti kilichokuwa karibu na kitanda huku akimsikiliza kwa makini. Aisha akaanza kusimulia kila kitu, kuanzia siku ambazo Kelvin alianza kumbadilika, namna alivyokuwa akimjali kupita kawaida, zawadi, ujumbe wa simu na jinsi walivyojikuta wameingia kwenye hisia za mapenzi taratibu bila kutarajia. Kadiri alivyokuwa anaongea, machozi yalikuwa yanamtoka mfululizo. "Kila siku nilikuwa najichukia kwa sababu nilijua nakukosea. Lakini ulifanya hivyo bado," Rehema alisema kwa sauti iliyovunjika. Aisha akashusha macho chini kwa aibu kubwa. "Najua." Machozi yakadondoka tena mashavuni mwake. "Mimi ni mwenye makosa dada." Rehema naye machozi yakaanza kumtoka tena. Kwa kweli hakuwahi kufikiria siku moja angekaa chumbani akizungumza jambo kama lile na mdogo wake mwenyewe. Baada ya ukimya mfupi, Rehema aliuliza swali lililokuwa linamuuma zaidi moyoni. "Na Kelvin anakupenda kweli?" Aisha alinyamaza kwanza kabla hajajibu kwa sauti ya chini. "Ndiyo." Jibu lile lilimuuma sana Rehema. Aliinama kidogo huku akijizuia kulia kwa nguvu. Kwa muda mrefu alikuwa anaamini ndoa yake ilikuwa imara. Kumbe moyo wa mume wake ulikuwa tayari umehamia kwa mtu mwingine, tena mdogo wake mwenyewe. Baada ya dakika kadhaa, Rehema alisema taratibu, "Unajua kilichoniumiza zaidi?" Aisha akanyanyua macho yake polepole. "Si mimba wala si mapenzi yenu." Aisha akabaki kimya. "Kilichoniumiza ni kwamba niliwaamini wote wawili." Machozi yakamtoka tena. Aisha alilia kwa uchungu mkubwa na kusogea karibu na dada yake. "Samahani dada, naomba unisamehe." Rehema alimwangalia mdogo wake kwa muda mrefu sana. Mbele yake hakuona tu mtu aliyemsaliti. Bado alikuwa anamuona mdogo wake aliyemlea kwa upendo mkubwa tangu utotoni. Polepole alimvuta karibu na kumkumbatia. Aisha alilia zaidi alipohisi kumbatio lile. "Usifikirie kujiua au kukata tamaa ya maisha. Bado wewe ni mdogo wangu." Maneno yale yalimuuma Aisha na wakati huo huo kumpa faraja kidogo. Nje ya chumba, Kelvin alikuwa amesimama karibu na mlango huku akisikia baadhi ya sauti zao, moyo wake ukiwa umejaa majuto makubwa. Alijua wazi kwamba hakuna maneno ambayo yangetosha kurekebisha maumivu aliyoyasababisha. Na ndani ya chumba kile, wanawake wawili waliokuwa wakipendana kama dada wa damu walikuwa wakilia pamoja, huku maisha yao yakiwa tayari yamebadilika milele.
Ndani ya chumba kile, ukimya ulikuwa mzito sana baada ya mazungumzo marefu kati ya Rehema na Aisha. Macho yao yote yalikuwa yamevimba kwa kulia usiku mzima. Lakini pamoja na maumivu yote, Rehema alianza kufikiria jambo moja kubwa kuliko hasira yake, familia yao. Aliwaza kuhusu Jaden. Aliwaza pia kuhusu mtoto aliyekuwa tumboni mwa Aisha ambaye hakuwa na kosa lolote. Moyo wake ulikuwa kwenye vita kubwa sana. Kwa upande mmoja aliumia kupita maelezo, lakini upande mwingine bado alimpenda mdogo wake na hakutaka maisha yake yaharibike kabisa.
Aisha alikuwa bado amekaa chini karibu na kitanda huku machozi yakimtoka taratibu. "Dada, mimi niko tayari kuondoka," alisema kwa sauti ya chini. Kelvin akatikisa kichwa polepole. "Hapana." Aisha alinyanyua macho yake kwa mshangao. "Mimi siwezi kukuacha ukiwa peke yako kwenye hali hii," Rehema alisema huku sauti yake ikiwa dhaifu kutokana na uchungu. "Lakini dada, najua umenikosea sana," Rehema akaendelea. "Na ukweli ni kwamba moyo wangu bado unauma sana." Machozi yakamtoka tena. "Lakini bado wewe ni mdogo wangu." Aisha alianza kulia kwa uchungu zaidi. Rehema alikaa kimya kwa muda mfupi kabla ya kusema jambo ambalo hata yeye mwenyewe hakuwahi kufikiria angekuja kulisema siku moja. "Mimi sitaki mtoto wako akuwe kunamjua baba yake." Aisha alimwangalia bila kuamini. "Jaden pia anamhitaji baba yake," Rehema akaendelea kusema kwa maumivu. "Na huyo mtoto naye ana haki ya kulelewa na baba yake." Aisha alibaki kimya kabisa huku machozi yake yakimtiririka. Rehema alivuta pumzi ndefu sana. "Najua watu wengi hawawezi kuelewa maamuzi yangu," alisema kwa huzuni. "Lakini siwezi kuharibu maisha ya kila mtu kwa hasira pekee." Wakati huo mlango wa chumba ukagongwa taratibu. Ilikuwa ni Kelvin. "Anaweza kuingia?" aliuliza kwa sauti ya chini sana. Rehema alifumba macho kwa sekunde chache kabla hajajibu, "Ingia." Kelvin aliingia polepole ndani ya chumba. Uso wake ulikuwa umejaa uchovu na majuto. Aliposimama mbele yao, hakujua hata aanzie wapi. Rehema alimwangalia kwa macho yenye maumivu makubwa bado. "Kabla hujaongea chochote," alisema taratibu, "nataka ujue kwamba ulichofanya kimeniumiza sana." Kelvin alishusha macho chini. "Najua na sina excuse." Ukimya ukatawala tena. Baada ya muda, Rehema alisema kwa sauti ya chini, "Mimi sitaki watoto wakue kwenye chuki na vita." Kelvin akanyanyua macho yake polepole. "Nitabaki kwenye ndoa hii kwa ajili ya familia yetu." Aisha alishtuka kusikia maneno yale, lakini kabla hajazungumza, Rehema akaendelea, "Na mtoto wa Aisha pia atapata haki ya baba yake." Kelvin alibaki kimya kabisa kwa mshangao. Macho yake yakaanza kuwa mazito kwa hisia. "Asante Rehema," alisema kwa sauti iliyovunjika. Lakini Rehema akatikisa kichwa. "Hapana, usifikirie nimepona haraka hivyo." Machozi yakamtoka tena. "Naomba tu msinidanganye tena maishani." Aisha alimsogelea dada yake haraka na kumkumbatia kwa nguvu huku akilia. "Samahani dada, samahani sana." Rehema alimkumbatia pia huku machozi yakiendelea kumtoka. Ndani ya moyo wake bado kulikuwa na maumivu makubwa sana. Lakini aliamua kubeba maumivu yale kwa ajili ya kuilinda familia yake isivunjike kabisa. Na hapo ndipo maisha yao mapya yakaanza. Maisha yaliyojaa siri, majeraha ya moyo, lakini pia matumaini ya kujaribu kuendelea mbele pamoja.
Miezi iliendelea kupita taratibu. Maisha ndani ya nyumba ile hayakuwa rahisi tena kama zamani, lakini kila mmoja alijitahidi kuzoea hali mpya. Rehema alibaki kuwa mwanamke mwenye moyo mkubwa kuliko wengi walivyoweza kufikiria. Ingawa maumivu ya usaliti hayakuisha haraka, aliamua kupigania familia yake kwa sababu ya watoto. Jaden aliendelea kukua akiwa na furaha pamoja na wazazi wake bila kujua dhoruba kubwa iliyowahi kupita ndani ya nyumba yao. Kwa upande mwingine, Aisha alianza kubadilika sana. Ujauzito ulimfanya awe mtulivu zaidi na mwenye mawazo mengi kuhusu maisha. Kila siku alipomwona dada yake akimjali bado licha ya yote yaliyotokea, moyo wake uliumia na wakati huo huo ulijaa shukrani kubwa. Mara nyingi alikuwa akimwambia Rehema, "Sitaacha kukushukuru maisha yangu yote." Na Rehema alikuwa akijibu kwa utulivu, "Kilichopita kimepita, muhimu tujifunze." Ingawa haikuwa rahisi kusahau, taratibu majeraha yalianza kupungua. Kelvin naye alibadilika sana.
Alijua wazi kuwa alifanya kosa kubwa lililoweza kuivunja familia yao kabisa. Kwa hiyo alijitahidi kuwa karibu na familia yake, kuwajibika kwa watoto wote wawili na kuhakikisha hakuna anayehisi kutengwa. Miezi ilivyokwenda, siku ya kujifungua ya Aisha ikafika. Usiku huo wote walikuwa hospitali. Rehema ndiye aliyekuwa karibu zaidi na mdogo yake muda wote. Alimshika mkono, akimtuliza na kumpa nguvu. Aisha alikuwa analia kwa hisia kila alipomwona dada yake pembeni yake. Mwishowe, mtoto wa kiume mwenye afya njema alizaliwa. Sauti ya kilio chake ilipojaa ndani ya chumba, kila mmoja alihisi moyo wake ukiguswa kwa namna tofauti. Kelvin alimwangalia mtoto wake kwa macho yaliyojaa hisia na majuto ya maisha yote yaliyopita. Rehema alimchukua mtoto yule mikononi mwake na kutabasamu kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. "Anafanana sana na baba yake," alisema kwa sauti ya upole. Aisha akaanza kulia tena. "Dada, mimi sina maneno." Rehema alimwangalia mdogo yake kwa upendo ule ule wa kindugu ambao haukuwa haikufa kabisa moyoni mwake. "Tunabaki kuwa familia," alisema taratibu. Miaka ilipita. Watoto walikuwa pamoja kwa upendo na furaha. Ingawa siri ya familia ile ilibaki moyoni mwa watu wachache sana, waliamua kuishi maisha yao kwa amani badala ya kuendelea kuumizana. Na mwisho wa yote, Aisha alijifunza kuwa mapenzi yanaweza kuleta furaha, lakini pia yanaweza kuacha majeraha makubwa sana kama hayataongozwa na busara. Rehema naye alibaki kuwa mfano wa mwanamke mwenye moyo wa kusamehe hata pale ambapo moyo wake uliwahi kuvunjika vibaya sana.